Hapa ni katika shehia ya Mnarani ambapo vijana takriban 8 wameshikiliwa na jeshi la polisi kwa tuhuma za kufanya uhalifu katika eneo hili. Tumezungumza na baadhi ya wananchi ambao wameshuhudia uhalifu wakati unatendeka na wanaelezea hali ilivyokuwa.
Nimo zangu ndani nimekaa, nasikia kelele vijana, niache, naumia, naumia. Nikachungulia kidogo, nilivyoona mapanga nikafunga mlango, lakini nikaa nachungulia kwenye kioo changu. Nachungulia naona vile wanavyomfanya yule mtoto mpaka alivyoondoka, nikaweza kutoka na watu wengine wakasogea. Kusogea nikachukua taulo safi, nikamfunga yule mtoto kwenye mkono, nikamweka hapa chini. Kwa hiyo kukaa hapa chini tena akaja mtoto wa shehe ambaye wanauza duka la gesi, ambao nao pia walivamiwa na yupo mwenzao mmoja alikatwa mkono pia. Basi akamchukua akamwambia naomba nikupeleke polisi. Jibu lake akamwambia mimi nipeleke nyumbani. Kwa bahati alipofika nyumbani kwao tu pale pale kafleti.
Tulikuwa tumekaa hapa maskani, yani hapa home. Tumekaa tunaona keri hatuielewi, tulikuwa tunachezea simu pale, ambapo pale dukani wamekuja washikaji na keri kama 25 hivi. Keri mdogo mdogo kutuona tu sisi tunachezea simu, mwenzangu kapigwa panga la hapa, yani hichi kipande chote vidole vitatu vyote havifanyi kazi. Umeona? Kupigwa panga mimi nikakimbia hivi kwa sababu sio sehemu nzuri ya kukaa tena, hapo ndo mapanga.
Lakini mimi nilipopata habari zile nikawapigia wenzangu wa polisi. Bahati nzuri niliyompata polisi ambaye nilimpigia Kuchu, akanambia tushapata hiyo ripoti na tunawafuatilia. Mwendo wa dakika kama 20 na ananiambia tayari gari tumeshaikamata. Walikamata gari na akaniambia kwamba mlikuwa na watu watano, vijana watano pamoja na dereva. Na baada ya muda tena akanipigia simu akaniambia umeshafikiria wanane kati ya hao walioshikwa.
Kamanda wa polisi mkoa wa Mjini Magharibi, kamishna msaidizi wa polisi Richard Tadei anathibitisha kukamatwa kwa vijana hao ambao wanadaiwa kuwa ni Panya Road.
Kila kundi linapojaribu kujitokeza tunalizima, tunahakikisha kwamba hawafanyi kile ambacho wanataka. Kwa leo nitaka tu niwaambie kwamba tumefanikiwa kuzima makundi mawili ya hao wanaojiita Panya Road.
Pamoja na kukamatwa kwa watu hao, jeshi la polisi limewataka wananchi kutoa taarifa juu ya matukio mbalimbali ya kihalifu yanayotokea katika maeneo yao ili kuweka usalama katika maeneo hayo. Kutoka visiwani Zanzibar, Naima Haji, Azam News.